The amazing lady we all very well know today as Elder Mary Mutiga was born on 15th November 1949.
Baba yangu alikuwa anaitwa Ulijoji Wachira Katambo, na my mother alikuwa anaitwa Esther Gashambi Wachira, ndio alinizaa 1949 15th November, na nilikuwa among the first born, nilikuwa mmoja wa wasichana watano kwa hiyo nyumba.
Mama J ni dada yangu, sisi ndio tulikuwa tumekaribiana sana.
The then Wanjiku Wachira was the firstborn of five girls born to her mother in a close-knit family where her father had three wives.
Baba yangu alikuwa na wake watatu. Mama yangu ndiye alikuwa wa kwanza.
Wanjiku Wachira belonged to the Independent Church, where she was baptized Miriam, though after independence she was to join the Catholic Church, where she was baptized and given the name Mary.
Tukizaliwa tukiwa wadogo, yeye tulikuwa tunamuita Mariamu, hakuwa anaitwa Mary.
Kanisa ile tulikuwa tunaenda ni ya Catholic. Tumelelewa Catholic, lakini nilibatisiwa kwa Independent nikiwa mdogo, lakini hiyo kanisa ikaharibiwa wakati wa Independent. Kwa hivyo ile iliwashwa ni kanisa wa Catholic. Tukajifundisha class na kanisa ya Catholic, tukakuwa huko, tukawa kubwa, nikabatizwa tena na naitwa Mary. Nilikuwa nimebatizwa nikiwa mtoto kwa Independent, nikaitwa Mariam. Nikaona si mzuri nibadilishe, nikaitwa Mary.
Mary Wanjiku Wachira was an expert when it came to picking coffee, and no one would outdo her, mainly because she was very hardworking and she got a good pay at the end of the day for her labor.
Sisi tulikuwa watu tumelelewa wakati ya coffee plantation, tulikuwa tunashuna kahawa. Kwetu tumelelewa na kahawa, tulikuwa tunashuna huko, tunapeleka baribari kwa milima, tunafungiwa kila mtu debe tatu kwa mlima tunapeleka. Wakati ingine tunalalanga huko kwa kahawa, tunalalia magunia na maji yake.
Mary grew up in an era where girl-child education was not a priority for most families.
Nikaenda secondary, tulikuwa already tumestart secondary hapo inaitwa Frithia Girls. Nikaenda huko nikasoma up to form 2, lakini nilikuwa nawashia hapo katikati. Baba yangu hakuwa na ujuzi sana, na tena wakati hiyo yetu ya 1960, 65, 66, 67, hapo 69, wasichana sana sana hawakutakia kwetu wasome.
However, despite societal expectations, her father decided to take Mary and her sister to school.
Baba yetu kwanza vile alikuwa na wasichana tupu, alikuwa anaambiwa na wale wengine usisomeshe wasichana ni wabure. Kwa hivyo, lakini baba yangu vile hakuwa na kijana, alikuwa anasema atawasomesha kwa vile hata akiwa ni wasichana wote ni wangu na ndio vijana wake.
Mary finished her primary school education and later joined Birithia Secondary School, where she was able to get to Form 2, a point where she could not continue any longer because her father was detained and she had to leave school.
Na wakati ile alikuja ndio sasa alisaidia sisi na hiyo masomo. Sasa tukaendelea na my sister Cecilia, tulikuwa tumewashwa wawili tu, kwa vile hawa wengine walizaliwa after detention ya my father. Yani tukaendelea tu na tukasoma ile tungefika ni form 2.
After Form 2, Mary went for training in Mathari to become a nurse, a training which lasted for 3 years from 1970 to 1972.
Nikashukuliwa nursing Mathari Consolata Hospital from 1970, nikasoma nursing for 3 years, nikamaliza.
In 1972, Mary's father died, which left her and her sister with the heavy burden of paying for the education of their fellow siblings.
Nikiwa second year, I was only 20, 21 years, my father akaaga dunia, Mungu akamuita. Sasa tukawashwa hatuna baba. Baba yetu aliitwa very early, alikuwa na only 40 hapo 45 years. Sasa tukawashwa na dada yangu yule tumefuatana, Cecilia Wachira, naye Mungu tulifika sisi wote form 2, naye Mungu atatubariki tukachukuliwa training sisi wote. Mimi akachukuliwa Mathari na yeye akachukuliwa Tumutumu, na ndio tuliwezesha kusomesha hawa wengine. Nilipomaliza training, my first salary ilikuwa ya kulipia my sister mwingine secondary school, naye alikuwa amemaliza. Tukaendelea na hawa watoto wetu wa nyuma wakasoma.
Some of her siblings are today doctors and others are professionals in various fields, thanks to the effort of Mary and her sister, who struggled and paid for their education. In 1974, Mary joined Pumwani Hospital, worked there for a year, then worked at MP Shah for 3 years.
Mungu akanijalia sasa, nikaona nataka kubadilisha niende niulize training mahali ingine, hata ingawa masisters hawakuwa nataka niende. Nikauliza Pumwani Maternity Hospital, kwa vile kama wasichana mtu anataka kugeuza kuenda pahali pengine, na tulikuwa tunajua Pumwani ilikuwa inajulikana sana, na saa hiyo nilikuwa nataka kuenda, nilikuwa nataka kujua Nairobi. Sasa 1974 nilipofanya kazi kidogo, nikaenda nikachukuliwa Pumwani Maternity Hospital, nikaenda huko kufanya midwifery for one year.
Later, Mary joined the City Commission and worked for 14 years from 1979. While working at the City Commission, Mary trained for 1 year as a health nurse and as a family planning nurse.
The same 1974, sikujua Nairobi, lakini rafiki yangu tulikuwa tunajuana kidogo, ndio alinilete hapa Nairobi, alinionyeshe Pumwani. Baba J. Hata ingawa tulikuwa tukijuana tukiwa secondary through rafiki yetu mwingine. Sasa nikaolewa hata kabla sijamaliza Pumwani, kasoma for one year Pumwani Maternity Hospital. Bado niko na Jay, huyu alikuwa kadogo, kalikuwa hata alikuwa mdogo sana kama wa miezi 6 hivi.
Since the time that Mary moved to Nairobi in the early 1970s until 1991, Mary used to live in Buruburu Phase 2. In 1991, Mary moved to Kahawa Sukari Estate, where she lives even today.
Kukuja Kahawa Sukari nilikuja 1991, tukiwa na Mr. Gishoro bwana yangu, na tulikuwa tumetoka Bahati Parish, Makadara Church,
In 1993, the government allowed Mary to open a clinic, which was the first one in Kahawa Sukari.
under the leadership of Nyayo, Arap Moi, Daniel Arap Moi akasema nurses tunaweza kubaliwa tufungue clinics kwa vile we are reaching the needy ones. Vile tulikuwa tuna reach those ones who cannot be reached by the doctors. Tukaambiwa sisi nurses tunaweza kufungua ma clinics kwa vile tunaenda to the interior areas. Kule tunafanyia wale hawajiwezi because we are community nurses. Sasa wakati hiyo nika resign and early retirement 1993. Wakati hiyo nilikuwa najenga hapa kwangu, Pahali ile naweza kufungua clinic na nikakufungua 1993. Nikakaa hapo, nikafanya kazi, nimesalisha watoto wengi, nikafanya kazi. I was the first pioneer Kahawa Sukari kufungua clinic.
However, today the clinic is in Mwihoko and continues to serve the needs of the people around Mwihoko and its environ.
Na sasa ndio nikafikiria tena nihamishe hii kliniki nipeleke Mwihoko. Kule kuko na generation ndogo, kule nitakuwa ninawafanyia kazi mzuri, kwa vile hapa kwetu wale wako they are retired families. Na sasa wakati ndio niko Mwihoko clinic na ninafurahia huko, kuko na kazi mingi, wanahitaji kusaidiwa sana, na sasa mimi nafurahia huko.
In 2008, Mary attained a diploma in nursing, which was to become very instrumental in her practice.
Ndio sasa nikaona vile niko na certificate, nepu nione kama naweza kuchukuliwa niongeze grade yangu. Tena hata nikiwa mzee, mimi nilikuwa nataka vitabu sana. Nilikuwa mimi my life nilikuwa nasoma kila wakati. Sijaweka vitabu chini. Nikaenda moja kwa moja, nikaenda Mata kuwapatia my documents yote, wakanichukua from 2008. Na hiyo ndio masomo yangu ya mwisho ile nilisoma na nikafurahia sana. Nilifikiria pia nisome TE. Nikasoma TE, nikafanya advanced, nikafanya certificate, alafu hiyo nikaweka.
In 1996, Mary was ordained as an elder for Academy District, a role that she has played with excellence, all with the help of God.
1996 ndio sasa niliamuliwa kuwa elder wa kanisa. Bado nimeendelea mpaka wa leo, na ninashukuru Bwana kwa vile ameniwezesha kuendelea mpaka hii siku.
Elder Mary Mutiga has been very active in the Women's Guild, where she was chairlady for 12 years, serving both in the former Kimbo Parish for 5 years and later in Sukari Parish for 7 years.
Nilikuwa mwenyekiti wa Women's Guild Parish for 5 years, na hapa Sukari nimekuwa mwenyekiti wa Women's Guild for 7 years.
Elder Mary Mutiga has been helping orphans for over 14 years and is truly a mother to very many children.
Kwa hii boma tumekuwa na watoto wa kusaidia, hata tukiwa hatuna pesa tunaomba na hawa watoto, na tumekuwa na watoto wa kusaidia orphans, na tumekaa na hawa watoto for many years. Now this is the 14th year.
Here I am to worship, here I am to bow down, and here I am to say that you're my God.
Mimi nimeshaona in reality kabisa ati Mungu hawezi akakuacha, atakuwa tu anakusaidia. Hata siwezi nikajua vile hawa watoto wanaendelea kumaliza shule. Wameendelea tu namna hiyo. Ninaona tu wakimaliza shule, ninaona tu sina deni hata ya mtu, hata ya shule, hata wakati hii. Na tena hawa watoto wanajiombea. Kila mtu tuko na timetable ile, kila mtu ako na siku yake ya kuomba na kupatiana neno.
When she was the chairlady of the Women's Guild at Kimbo Parish, Mary initiated a rehabilitation program.
Wakati ile nilikuwa mwenyekiti wa Kimbo Parish, tulikuwa tumeanza, tulikuwa plot ile tulikuwa tumepatiwa huko tujenge kanisa. We requested na komite ile tulikuwa nayo tuanze rehabilitation center.
However, this program could not kick off as expected due to some challenges.
Haikuendelea. Wakati unajua mambo ya PCEA unakaa huko for 3 years. Sasa leadership ingine inakuja. Sasa ilipokuja hiyo rehabilitation center sijui ilififiria namna gani. Kwa vile wakati ile tulichaguliwa elders, kulisemekana elders hawatakikani waendelee wapatiwe hiyo viti. Tulikuwa tumeanza hiyo rehabilitation center, hata tukaanza kujenga. Sisi na bwana yangu Tulikuwa na akili moja sisi wote, hakuna mtu alilazimisha mwingine. Tukafikiria kwa vile walikuwa wanataka tukianza rehabilitation center, tulikuwa na some sponsors kama Eroda Batia alikuwa amesema atasponsor watoto wengine, akina Baba J, akina wengine wa Kibo. Tukaambiana na Baba J yule bwana yangu, sisi vile tulikuwa tunafikiria na tulikuwa tunataka, tungetaka kusaidia hata watoto wale tulikuwa tunaweza saidia wawili, hata waleo hatutawacha hiyo kazi.
Finally, Elder Mary Mutiga is a mother to very many children. She is an entrepreneur and she is very active in church, where she is an elder of two districts, namely Academy and Academy South, where she is retiring today from active service.
Hata nikiretire, I'm not tired. I'm not tired kwa kazi ya Mungu, nitaendelea tu. Nilikuwa na kazi mingi na bado niko na kazi mingi, lakini mimi sijachelewa na giathi, sijachelewa na kuenda hiyo mikutano sana sana, unless niwe na nini, niwe na kitu imenifunga. Ile kitu ningeambia members au ningesema ni mtu kujipanga. Ukijipanga hakuna kazi itakulemea. Unaona vile niko na kazi mingi ya hawa watoto, ni lazima niwashe nimeorganize kile tutakula. Uko na mtu wa kukusaidia kazi, umepanga vile ile chakula tutapika, umepanga watakula saa ngapi, alafu wewe unajipanga kwa kanisa utaenda saa ngapi. Ni lazima uamuke mapema, kwa vile ukiamuka umechelewa, utaona mambo yako yote imechelewa.
Oh, before we forget, yesterday was Elder Mary Mutiga's birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama J. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mom.
Happy birthday, dear Mom. Happy birthday to you.
You are 65 and we want you to be 100 years, 100 and something. May God keep you. May God bless you. May God keep you well.
Happy belated birthday, Mom, and may you celebrate many, many more. God bless you.